Tulileta watu zaidi ya 20 tukiwapa ajira zile za siku. Tunashukuru walikuwa pamoja na sisi wakafanya hii kazi vizuri mpaka wakamaliza. Nasi tukaweka zile nasari zetu za mimea. Tulianzia kabisa na mtomato. Mtomato tuliupanda kwa wingi. Mwisho mwisho tukapanda kitunguu. Na walikuwa na shida nyingi za kulala njaa ama zile za watoto wafukuzwa warudi nyumbani, hujui utafanya nini, mshahara ndio huo mpaka mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi ukifika ni madeni tu kwa maduka, kawalipe wenye unga huko. Lakini saa hii hakuna deni kwa duka. Ni venye kama umeona nikiuza mabenda hapa, mwisho wa siku ile pesa ya unga 150 haiwezi kosekana. Na mboga hakuna haja niende kununua wapi, natoa tu kwa hii shamba.
Basi ni kazi ya mikono yangu.
Iko mingi sana, ziko shughuli tofauti tofauti. Manake ukiangalia hivi mtaa ulikuwa hauna hii biashara. Sasa mtu anapata haizi enda Kilifi kutafuta hiyo service na sasa inapatikana. Kwa hivyo kazi ni mingi za mtaani in general. Hizo donation zingine tuseme upande wa chakula, ndio amenipatia chakula ya siku moja, itanisaidia kesho? Haiwezi. Kwa hivyo hii donate ya hii pesa iko na msaada mkubwa kwangu, manake sasa ni kama maisha yanaenda, si ya jana peke yake na si kesho, ni maisha yanaenda. Iko na muda mrefu kwa ufupi.
In this community, there are those who constructed houses using the cash, they bought iron sheets, at least they improved their lives. There are those who bought food, bearing in mind, like the whole of last year, there was no consistent rains.
Cash goes into the hands of poor people, which means we are sending money to households, to individuals, solving challenges at a very micro level. My children need food, my children need to go to school, my children need to go to the hospital, my children need to go to, or I need to start a business. Schools, remember, they need schools, they need health facilities, they need working roads, they need electricity. That is not something that you can do with cash. And that is why we're saying that cash is not a magic bullet. It is not a one answer to every problem. We still need governments that are working. We need policies that are strong. We need strong multilateral relations between countries to be able to ensure that we are pushing the benefits that cash can get to the next level. Because